Mwaka 2021 wakati ndo tunaanza kuhamasisha matumizi ya gesi kwenye magari, wastani tulikuwa tuna convert magari karibia 1159. Leo tunavyoongea tuna magari 5100 katika mwaka huu wa 2022 2023. Kwa nini? Ni kwa sababu karakana zimeongezeka kutoka moja ile ya DIT mpaka 8. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanavyokuja ndivyo ambavyo gharama inaendelea kushuka kutokana na ushindani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuweza kuwekeza zaidi na kuja na teknolojia bora zaidi. Tukiwa tuna karakana nyingi zenye teknolojia ambayo ni bora, basi gharama zitapungua. Kwa tunaendelea kulifanyia kazi ili kuhakikisha gharama hizi zinapungua. Serikali ilishaanza programu mbalimbali za matumizi ya gesi iliyogandamizwa, yaani CNG kwenye magari. Mpaka sasa serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imefanikiwa kufungua vituo vitano na inatarajia kufungua vituo vingine vitatu ifikapo mwezi Disemba 2024. Aidha, jumla ya vituo 16, vituo mama viwili na vituo vidogo 14 vikijumuisha vituo vinavyohamishika vinatarajiwa kufunguliwa ifikapo mwezi Disemba 2025. Ili kuongeza upatikanaji wa gesi asilia, mwaka 2022 Shirika la Maendeleo ya Petroli yaani TPDC ilifunga seti tatu za kompresa zilizoweza kuongeza presha ya futi za ujazo milioni 20, na kwa sasa TPDC imeanza utaratibu wa kumpata mzabuni kwa ajili ya kufunga mitambo ya kuongeza mgandamizo wa gesi yenye futi za ujazo milioni 20 kwenye kitalu cha uzalishaji Songosongo, na kazi inatarajia kukamilika Machi 2026. Serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi tumeanza mkakati wa kuona namna ya kuwa na vituo kwa magari binafsi kuanzia Dar es Salaam mpaka kufikia Dodoma kwa awamu ya kwanza. Tayari tumeshaanza kuwa na mkakati huo na tayari wadau wa sekta binafsi wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuwekeza kwenye swala la kuwa na vituo barabarani kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na hata kwa upande wa magari ya serikali tayari TPDC imeanza kuongea na bohari za Jipsa ili kwa ajili ya kuongeza vituo vya CNG kwenye hivi vituo vya bohari kutoka Dar es Salaam na Dodoma, ili pia hata magari ya serikali nayo yakiwa yameshabadilishwa yaweze pia kujazwa gesi kutokea Dar es Salaam Dodoma, ambapo ndo njia kuu ya magari haya kwa kiasi kikubwa yanapopita. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa ubunge kwa pande zote mbili za sekta binafsi, magari binafsi pamoja na magari ya serikali, tumeshaanza kufanyia kazi swala hili ili kuongeza idadi ya magari ambayo yanatumia CNG.